Tundu Lissu atoa kauli anayechukizwa na uamuzi wangu wa kugombea uwenyekiti aelimishwe. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au mtu mwingine anayeona ajabu na anachukizwa au kukwaza na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema atakuwa hajui au amesahau au hataki kuenzi urithi ulioachwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani kuachia na madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema mwanachama wa Chadema au mtu mwingine anayeona ajabu au anachukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema atakuwa hajui au amesahau ama hataki kuenzi urithi ulioachwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani kuachia na madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki. Tundu Lissu awasilisha kusudio la kugombea uwenyekiti Chadema. Akizungumza na waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema yeye na wanachama wengine wa chama hicho wanaamini kuwa ana sifa zote za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa chama hicho kwa ngazi ya taifa kama zilivyoainishwa katika katiba ya Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema amewasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa Chadema ya kuondoa kusudio lake la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti Tanganyika na badala yake amewasilisha kusudio la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa kwa uchaguzi mkuu wa chama hicho. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye akizungumza na waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema yeye na wanachama wengine wa chama hicho wanaamini kuwa ana sifa zote za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa chama hicho kwa ngazi ya taifa kama yalivyoainishwa katika katiba ya Chadema. Mwalimu anayetuhumiwa kulawiti aahirishwa hadi Januari 16 mwaka 2025. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni imeahirisha usikilizwaji wa kesi za tuhuma za ulawiti inayomkabili mwalimu wa shule ya msingi ya Green Acres Saleh Ayubu hadi Januari 16 mwaka 2025 kwa maelezo kuwa hakimu amepata udhuru. Awali kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa Disemba 10 mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi, lakini imeahirishwa kutokana na hakimu mkazi mkuu Awa Magesa kutokuwepo. Itakumbuka mshtakiwa alipandishwa kizimbani siku moja baada ya mdau wa Jamii Forum kuhoji sababu za kutofikishwa mahakamani kwa mtuhumiwa aliyodai kuhusika na ukatili wa mtoto husika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi mkuu Kinondoni imeahirisha kesi ya usikilizwaji wa tuhuma za ulawiti iliyomkabili mwalimu wa shule ya msingi ya Green Acres Saleh Ayubu hadi Januari 16 mwaka 2025 kwa maelezo ya kuwa hakimu amepata udhuru. Awali kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa Desemba 10 mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi, lakini imeahirishwa kutokana na hakimu mkazi mkuu Awa Magesa kutokuwepo. Tundu Lissu atoa kauli Chadema inahitaji kiongozi mwadilifu na anayekubalika katika jamii. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika katika jamii. Aidha, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi anayeonyesha kwa maneno ya katiba yao, tabia na mwenendo na uzalendo wa kuaminika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na anayekubalika katika jamii. Aidha, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi anayeonyesha kwa maneno ya katiba yao, tabia na mwenendo na uzalendo wa kupanda na kutetea nchi yake na anayethibitisha kuwa Na msimamo wa kuaminika. Watu wanne washikiliwa kwa kuhujumu miundombinu ya TANESCO na TLC. Taarifa ya jeshi la polisi ya Disemba 14 mwaka 2024 imeeleza katika tukio la Disemba 13 mwaka 2024 watuhumiwa walikamatwa huko Rufiji baada ya kukamatwa kwa gari ya aina ya Fuso iliyokuwa imebeba shehena blocks na nyaya za kopa walizotoa kiwandani kwao kwa ajili ya kwenda kuzificha baada ya kuona operesheni ya jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka Pwani. Hatimaye taarifa ya polisi ya Disemba 14 mwaka 2024 imeeleza katika tukio la Disemba 13 mwaka 2024 watuhumiwa walikamatwa huko Rufiji baada ya kukamatwa kwa gari ya aina ya Fuso iliyokuwa imebeba shehena blocks na nyaya za kopa walizotoa kiwandani kwao kwa ajili ya kwenda kuzificha baada ya kuona operesheni ya jeshi la polisi. Hatimaye upinzani washinda kesi matokeo ya uchaguzi mkuu Namibia. Mahakama Kuu imeamuru matokeo ya uchaguzi mkuu yahakikiwe ikiwa ni uamuzi kutokana na kesi ya kupinga matokeo hayo iliyofunguliwa na vyama vya Independence Patrol for Change IPC na Landless People Movement LPM. Tume ya uchaguzi imeagizwa kuvipatia vyama hivyo vifaa vya uchaguzi wiki ijayo, ikiwemo idadi ya kura zilizopigwa na kuhesabiwa katika kila kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Vyama hivyo vilifungua kesi baada ya matokeo ya kutangaza, ambapo vilituhumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutowajibika ipasavyo katika zoezi la uchaguzi, huku baadhi ya vituo vikidaiwa kukosa karatasi za kura. Ni taarifa kutoka nchini Namibia. Hatimaye mahakama imeamuru matokeo ya uchaguzi mkuu yahakikiwe ikiwa ni uamuzi kutokana na kesi ya kupinga matokeo hayo iliyofunguliwa na vyama vya Independence Patrol for Change IPC na Landless People Movement LPM. Tume ya uchaguzi imeagizwa kuvipatia vyama hivyo vifaa vya uchaguzi wiki ijayo, ikiwemo idadi ya kura zilizopigwa na kuhesabiwa katika kila kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi huo. Diwani apitishwa dimbwini yaone kero wanazopitia wananchi. Wananchi wa mtaa wa Murieti, kata Murieti, wamefunga barabara ya Kimara mwisho hadi Pateli kwa zaidi ya saa 3 Disemba 16 mwaka 2024, wakishinikiza serikali kutengeneza barabara hiyo iliyoharibika kwa kujaa mashimo yenye maji machafu. Baada ya diwani wa kata hiyo Marieti Mbise akiongozana na mwenyekiti wa mtaa kufika eneo la tukio ili kuwatuliza wananchi, waliwapitisha kwenye madimbwi hayo ili washuhudie changamoto wakazi wa eneo hilo wanazopitia. Wananchi wa mtaa huo wamedai changamoto hiyo ni ya muda mrefu bila kutatuliwa na imekuwa ikiathiri afya na shughuli za kiuchumi kutokana na miundombinu duni. Aidha, diwani Murieti Mbise ameahidi kushirikiana na mamlaka husika katika kuhakikisha barabara hiyo inafanyiwa matengenezo haraka sana. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye wananchi wa mtaa wa Murieti, kata ya Murieti, wamefunga barabara ya Kimara mwisho hadi kwa Pateli kwa zaidi ya saa 3 Disemba 16 mwaka 2024, wakishinikiza serikali kutengeneza barabara hiyo iliyoharibika kwa kujaa mashimo yenye maji machafu. Hatimaye Mnyika atoa kauli kama kuna tuhuma za mwanachadema ziletwe zitashughulikiwa. Akijibu madai ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu akidai kukosekana kwa uadilifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wa uchaguzi, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema yoyote mwenye tuhuma ziwasilishe rasmi, zitashughulikiwa na sio kutoa maneno jumla jumla. Akisema hayo Disemba 17 mwaka 2024 wakati akitoa tangazo la uchaguzi wa kitaifa litaofanyika Januari 25 mwaka 2025, ambapo fomu za wagombea zinatarajiwa kuanza kutolewa kesho Disemba 18 mwaka 2024 na mwisho kurejesha fomu hizo ni Januari 5 mwaka 2025 saa 10 kamili jioni. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye akijibu madai ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akidai kuna kukosekana kwa uadilifu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika amesema yoyote mwenye tuhuma aziwasilishe rasmi, zitashughulikiwa na chama hicho na sio kutoa maneno jumla jumla.
Tanzania saini mikataba miwili ya bilioni 248 na Benki ya Dunia. Serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia WB zimesaini mikataba miwili yenye thamani ya dola za Marekani milioni 104, takriban shilingi bilioni 248 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kukuza usawa wa kijinsia nchini, ambapo shilingi bilioni 9.5 ni msaada na shilingi bilioni 238 ni mkopo. Daktari Mwigulu Nchemba ameendelea kusema kuwa mradi huo utasaidia kuongeza upatikanaji wa fursa za kiuchumi kwa wanawake pamoja na huduma za kuzuia na kukabiliana na ukatili wa kijinsia Tanzania bara na visiwani. Aidha, Mwigulu Nchemba ameendelea kusema kuwa mradi huo utawanufaisha moja kwa moja wanawake takribani 319,850 na walengwa wengine 390,000 wakiwemo wanafamilia za wanufaika wa fedha hizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia WB zimesaini mikataba miwili yenye thamani ya dola za Marekani milioni 104, takriban shilingi bilioni 248 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kukuza usawa wa kijinsia nchini, ambapo shilingi bilioni 9.5 ni msaada na shilingi bilioni 238 ni mkopo. Mwili wa Ulomi wa kutwa mochwari hospitali ya Mwananyamala. Siku chache baada ya mfanyabiashara na wakala wa fedha za mtandaoni maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge, Desiree Simon maarufu kama Ulomi kupotea tangu Disemba 11 mwaka 2024, mwili wake umepatikana Disemba 17 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Taarifa iliyotolewa na tovuti ya Mwananchi inasema imezungumza na baba mkwe wa Ulomi, Jafet Munisi, ambaye amethibitisha kuwa alipigiwa simu na mke wa marehemu kumjulisha kuwa mwili wa mumewe upo hospitalini. Aidha, taarifa hiyo imesema kuwa askari waliofika eneo hilo wamesema kuwa wanafanya uchunguzi ndipo watakapotoa taarifa kamili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye siku chache baada ya mfanyabiashara na wakala wa fedha mtandaoni maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge, Desiree Simon Ulomi kupotea tangu Disemba 11 mwaka 2024, mwili wake umepatikana Disemba 17 katika mochwari ya hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Taarifa iliyotolewa na tovuti ya Mwananchi inasema imezungumza na baba mkwe wa Ulomi, Jafet Munisi, ambaye amethibitisha kuwa alipigiwa simu na mke wa marehemu kumjulisha kuwa mwili wa marehemu mumewe upo hospitalini.